Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho CARRYMASTORY bwana akaweza kuzungumza baada ya Alikiba kuweza kupewa kofia na Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli.
Okay.
Sasa hivi naona watu wengi wanasema hivi uliniambia kwamba sasa hivi bado ni rais, au sio?
Na si bado, yani bado ni
Naona watu wanasema kwamba mgombea wa urais kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi,
okay. Lakini bado ni rais, maana leo nimemsikia anasema kwamba nikisema nitoe hapa hela watasema natoa rushwa, ila mimi bado ni kiongozi, ni rais, naleta milioni 10 hapo kwenye hiyo shule ijengwe.
lakini bado ni rais pia, au sio?
Kwa maana yake yani amebidi atumie sasa uongozi wake kwamba bado nikitoa hapa hela nitaonekana natoa rushwa kwa wananchi.
Okay.
Lakini hilo swala hilo nimelisikia, milioni 10 itakuwa zishuki hapo kwa ajili kama rais sasa.
Hapa kwamba naongea kama rais.
Kwa lazima yani afikie point asimame kama rais. Kuna vurugu imetokea sehemu, rais vipi, lazima afikwe. Vipi?
Hata kama kuna kampeni.
Hata kama kuna kampeni imetokea tatizo kubwa la kiserikali la mhitaji aongee, lazima aliongelee kama rais. Rais wa nchi amesema kwamba hivi na hivi na hivi. Bado yupo kazini.
Sasa Alikiba bwana baada ya kupewa kofia, naona bwana mkunaji lime mkuna tele.
Okay. Yani hapo limemfika. Tunaita ni kali kali mwenyewe, kali mwenye mastori yake in town.
Ya CARRYMASTORY amepata bwana hiyo content.
Okay.
So ikabidi aposti Alikiba akiwa anaenda kuchukua kofia na nini na kuandika kwamba haya na mfalme naye kofia walio dhani wamepewa wao tu, sasa sijui itakuwaje,
Waelezani wamepata wao itakuwaje? Maana kuna watu
kwamba wale waliodhani kwamba wamepewa wao tu.
itakuwaje? Maana kuna watu walikuwa wameshajiaminisha kwamba hii ni ya kwangu, mimi ndo mimi. Wengine wakasema kofia ni OG, wakina Ichibabu anasema hii kofia ndo yenyewe sasa. Sasa kumbe ni ya wote. Maanake kuna top 3 ya wasanii wakubwa Tanzania walikuwa wameshaandaliwa. Japo wengine wanasema kwamba na yule nani Mrisho Mpoto ashawahi kupewa.
Mrisho Mpoto nasikia bwana shawahi kupewa.
Naye alishawahi kupewa, maanake anaweza kuwa yeye ndo wa kwanza. Kwa kama wale wengine wanafuata, lakini yeye kwa sababu yule ni mjomba, yule ni mkubwa, ndio yani yule hayuko kwa vijana, yule ni uncle na mheshimiwa.
Wao wengine wanafuata. Kwa hiyo alipewa na nani?
Anaposema alipewa na mheshimiwa ya, na alipewa kwenye kampeni zake, naye alikuwa na si alikuwa wapi sisi hatukuona, lakini wanasema kwamba mbona mjomba alipewa hatukuona, hamkuongea, lakini ndio hivyo hatukuona sisi na ya hatukuona, lakini wanadai kwamba naye alipewa.
Rais John Pombe Magufuli. Okay. Okay. Watu hawakuweza kunasa hilo tukio.
Na hata kama walinasa
Sasa sema hata kama ulinasa wachukulia ni kitu cha kawaida.
kawaida sana.
Yani hawa watu kupewa yani ndio imekuwa
Bonge la story. Yaani wale wengine wote na asivyo ndio ukiona hakuna atakayepewa mtu mwingine, maana hii kofia zimeishia pale. Kwa sababu waliokuwa wanahitajika wapewe kofia ndo hao watatu ndo wameshazipata. Sasa wale wengine wote na wasubiri kwanza. Wasubiri kwanza, maana sidhani tena kama atatoa zingine, maana wale watatu wamekamilika, top 3 imekamilika.
Imekamilika. So sasa CARRYMASTORY bwana baada ya kuzungumza hivyo, naona huyu hapa anasema kwamba wa kwanza ni wa kwanza tu, ila Alikiba pamoja na Diamond wao wanastahili. I love them.
Okay. Wa kwanza ni wa kwanza.
Alafu akasema kwamba ila Alikiba na Diamond wao wanastahili. Sasa sijui Harmonize astahili.
Da, watu wana mambo.
Kwa sababu kwamba yani umeniwahi, nasoma meseji najikuta nilichokiwaza kichwani ndicho ulicho comment. Unasema kwamba hatunaga haraka siku zote, wa kwanza havumi ila mnalima, kwamba ila nini?
Okay. Nasemaje?
Ila maliziaje? Sawa sawa kwamba hatunaga haraka siku zote, wa kwanza havumi ila maliziaje sasa. Kwetu ni burudani tu. Anasema kwamba wa kwanza waga havumi sana.
Huwa avumi.
Lakini maliziaje sasa?
Hata siku zote hata mtu anayekuwa wa mwisho hapa akatangazwa wa mwisho ni fulani, na kumbuka enzi za shule, mtu wa mwisho anaenda anazomewa mpaka nyumbani, anakuwa star. Kwa hiyo yule wa mwisho ndo atakuwa amebeba masifa yote.
Huyu hapa anasema kwamba hakukuwa na mashindano ya kuitafuta hiyo kofia, bali ni upendo tu wa Mheshimiwa Rais. Sasa ulitaka waitwe wote kwa mara moja kama vile mgao?
Okay, kwamba wote wawe kwenye jukwaa moja alafu
Kwamba wale ambao wamesema kwamba wa kwanza ni wa kwanza tu.
okay.
Kwamba huo ulikuwa ni upendo tu wa rais, kwamba huyu kapewa muda huu, huyu kapewa sehemu fulani.
Kaamua kutoa kuonyesha kwa vijana wake. Okay.
Sasa kwamba kabisa, yani ule mwingine ni kopi ya Diamond.
Sasa kwamba kweli wawili hawa wanastahili. Kwa sababu kwamba alafu umependeza balaa. Alafu wamependeza balaa wenye vichwa vyao. Huyu mwingine ebo. Sasa kwamba Konde Boy anahangaika tu. Sasa kwamba wa kwanza sio Diamond mzee. Mbona mmekazia alafu mmefuatilia matukio ya zamani. Sasa kwamba hakika wanastahili kozi mzee wa kiki. Sasa kwamba ila wa kwanza alikuwa Mpoto na Banana Zorro.
Okay, unaona kwa sababu ile wale Banana Zorro na Mpoto ndo wanatembea wawili. Wana nyimbo ya CCM ambao wanaimba watu nahisi walipewa.
Okay, wao ndo wa kwanza kabisa. Kumbe kwenye kampeni za mwaka huu.
Za mwaka huu ya akapewa mwaka huu yani. Ya hii Mrisho Mpoto ni ya mwaka huu hizi kampeni, ila hajulikani ni wapi. Itakuwa Dodoma labda huko.
Kunaweza kwamba siku zote wa kwanza na wa pili hupatikana. Kunaweza kwamba Harmonize hastahili. Kunaweza kwamba wa kwanza Mrisho Mpoto na Banana Zorro ndugu zangu.
Okay.
Kunaweza kwamba wote walishawahi kuvalishwa, au wote waliovalishwa wanastahili na ndio maana wakavishwa. Alafu huyo wa kwanza mnayemsema atabaki kuwa wa kwanza tu, kwani yeye alivalishwa na dhahabu, alivalishwa ya dhahabu au?
Okay.
Kwamba huyo wa kwanza yeye alivalishwa dhahabu.
mnayemsema Okay.
Kuna mwingine anasema kwamba ndio nashangaa wamekaza Diamond na kati Mrisho Mpoto na Banana Zorro ndo wa kwanza. Kwa sasa kwamba Mpoto hajavalishwa, kapewa tu mkononi.
Kwamba chukua hapa kofia.
Watu wajinga.
Tofauti hapo wanaanza kuangalia utofauti wa kuvalishwa na kupewa.
Eti Mpoto wa kuvalishwa alipewa tu mkononi. Kwa sasa kwamba Magu kaona hii ndo kiki, ila jamani wa kwanza kapewa ndo heshima ya wote. Kwa sasa kwamba ila napenda sana Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, anajua kucheza na akili za vijana wetu wa Kitanzania wote. Yaani anatupa kitu roho inapenda. Tanzania tunapenda drama sana, basi naye akatembea na biti hadi raha. Ameona nikimpa tu mtu mmoja haifai.
Haita balance.
Haita balance. Kwa hiyo lazima wote ni wape.
Ya wote wacheze. Mashabiki walizike.
Mtu ashindwe kumtambia mwenzake.
Kwa sababu anajua Alikiba na mashabiki wengi, Harmonize nao wengi, Chibwa nao wengi, maana yake sasa nikiwapo wote itakuwa imebalance, maana yake itakuwa ni burudani.
Kuna sasa kwamba Diamond alishamalizaga huko jamani, sasa hivi yuko busy na Alicia Keys. Kuna sasa kwamba alafu Alikiba akiwa karibu na Magufuli, hata mabodyguard hawana hofu, ila mtufu denge Mondi.
Da, watu
Eti watu ni wajinga, Eti Alikiba akiwa na rais, akiwa karibu na rais, hata mabodyguard hawana shida.
hawamwamini. Hawana shida naye kabisa, hawana wasiwasi.
Lakini Diamond. Watu ni wapumbavu hii dunia. Kunaweza kwamba Alikiba na Diamond wanastahili, yule mwingine ni copy tu ya Diamond. Sasa kwamba team Diamond na Diamond mwenyewe ni wa anasema kwamba walikuza sana hili jambo jamani, lakini hawakujua kama huko mbeleni mambo yatakuja kubadilika. Sasa kwamba Rais John Pombe Magufuli ana akili sana, kaanza na baba lao then wanafuata wadogo zake kama hao.
Wakina Mondi.
Kuna mwingine anasema kwamba ni zawadi kwa wote, ila kusema awali ni awali tu.
Wote wa kwanza mshapata na wengine wamefuata.
Sasa kwamba mwenye thamani wa kwanza ndiye mkubwa kuliko wote. Sasa kwamba dili limeharibika.
Walikuwa wanafurahia kofia zimeharibika.
Kwamba dili limeharibika. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.